Do you know that Wakenya wanaweza escalate kitu wakafanya kitu ikatrend na ikaonekana ni ya ukweli kabisa, lakini ukishaangalia chimbuko la hilo jambo unapata ni uongo mtupu, hakuna ukweli wowote. So kuna hino story ambayo imefanyika United States of America, ambapo kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Njuguna, wenyewe wanavyomuita ama jina lilombandika, na kusema kwamba alifuatwa na mapolisi hapo jana na kuwezwa nyumba yake ikaweza kuzungukwa ama kuzingirwa na gari za mapolisi. Hivyo basi mmoja wa mapolisi akawa yaita na kutamka jina Njuguna ya kwamba toka nje, tumekukujia kwa sababu tumejua wewe hauna vibali, hivyo basi unapaswa utoke nje ili tukukamate, tukudeport ama tukuregeshe kwenu Kenya. Sasa bana, hiyo story imeenea na hiyo story ni kutengenezwa, imetengenezwa, that's a reality, lakini vile ambavyo imeenea ama vile ambavyo imesambazwa na yale maneno ambayo yameekelewa, na ukiangalia most of the people ambao wameshuka kwenye comment pale utapata ni Wakenya wale wale tu ya bado. Na huyu Njuguna ni mmoja wa Wakenya ambaye yuko Amerika, ambaye watu wengi walikuwa wanashuku ya kwamba ni mmoja wa watu ambaye yapeana wenzake ama ya ripoti wenzake kwa wale watu wa barafu wa maice wenyewe wanaowaita, ambao ni watu wa immigration ambao wanafuata watu ambao hawana vibali ambao wako ndani ya Amerika na kuweza kuwaregesha kwenye nchi zao tofauti tofauti zile ambazo wametoka. Na hiyo yote inatokana baada ya kwamba rais mgeni ambaye aliingia Donald Trump alitangaza yeyote yule ambaye atakuwa hana vibali kwenye nchi ya Amerika atachukuliwa hatua na kuregeshwa kwao haraka wepesi inavyowezekana. Kiukweli mpaka sasa hii story zina escalate ni kwamba hizo habari zina kaukweli fulani na baadaye mwisho wa siku kuna kauongo fulani, kwa sababu mpaka sasa hii hakuna mtu ambaye amejitokeza hadharani na kuinua mkono na kusema kwamba mimi nimeinua mkono ya kwamba nimeregeshwa kutoka Amerika, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkenya, mimi ni Muganda. We are talking about East African in large. Lakini video ambazo zimetoka hadharani na kuweza kuonekana ama story ambazo zimetoka hadharani na kuweza kuonekana, moja hapo ni story ya Mexico, wale watu ambao wametoka nchi ya Mexico ambao walikuwa wameingia ndani ya Amerika ambao walikuwa hawana vibali thabiti waliweza kuregeshwa na ndege, na ile ndege ilipofika zake Mexico, yule rais wa Mexico aliamuru ya kwamba ndege yoyote ambayo inaingia kwenye hino nchi ya Mexico endapo imeleta wakimbizi kutoka kwenye nchi fulani, basi isitue kwenye hino nchi. Na hiyo ndio story ilikuwa kubwa, na wakaongea wakaelewana na wa Mexico ambao walikuwa Amerika ambao walikuwa wana vibali takriban sahihi asilimia kadha wa kadha wameweza kuregeshwa kwao Mexico that is. So nataka kuachilia hino story ya huyu msee hapa tuweze kumsikiliza kwa makini, alafu tutatue tujue, je, kuna kaukweli fulani kwenye hii story ama ni story tu ya rararara. Tumsikilize hapa.
Nani kama mimi ameanza kususpect that hizi stories za deportation na nini ni fake news? Nani anaanza kususpect hii story ni kutupanga, wanatupanga, media wamejaribu kutupanga, social media tunapangwa. Kama umesikia, hebu niwaambie tu na story tatu. Sawa, story ya kwanza Njuguna. Kama hujasikia story ya Njuguna,
This is the police department with the search warrant. Exit the residence one at a time through the front door. You're down
Tosha.
Njuguna.
Under arrest.
Unasikia?
Grandfather clip inside.
Aya, hiyo story ya kwanza ni story ya Njuguna. Mmeiona hapa. Na wamesema ati Njuguna anakujua na immigration. Eh? Hey. Eh? Na watu wengi wakaenda huko kucomment kwa hiyo video. Wana comment ati guy Mkenya anadipotiwa. Unajua hiyo ni fake news. Hiyo video si video Njuguna, hiyo ni story ili happen Washington. Eh? Na hiyo ilikuwa story ingine tofauti sana na immigration. Ilikuwa story tofauti na alafu pia ujue mtu wangu ni barafu ICE ndio watakukujia, si police department mara mingi, eh? Na hawatakuja na warrant ya kukuarrest, wanakuja kutafuta mtu, eh? So hii fake news umesikia? Njuguna hakuna kitu fake news. Hiyo story si story ya immigration. Story ya pili nimesikia story ya Raul Rodriguez. Sijui ati huyu msee alikuwa karao, alafu au msee alikuwa deport watu, alikuwa deport watu Mexico, alafu akasava juu alikuwa citizen alijua. Unaona? Sawa. Siku moja akaitwa kwa ofisi. Yeye ndiye alikuwa deport watu wako hao, akaitwa kwa ofisi. Kwa ofisi wakamletea birth certificate yake ya Mexico. Guy.
Kuuliza babake, babake akamwambia tuliforge birth certificate yako. Ghafla bin vu, ndio huyo Rodriguez, Raya, ndio huyo Raul ameambiwa, mtu wangu ameingizwa deportation procedure. Hiyo story inaletwa saa hii tusikie, lakini hiyo story ili happen 2018. 2018 ndio imeanza. Raul bado ako America by the way, bado hajadeportiwa. Sawa sawa. The other story tumesikiaga story ya 750. Story ya ati sijui ukisnitch unapewa 750. By the way, fake media, fake news. Sasa ngoja. Mi unasikia story moja ingine ingine. Hizi story zote nimewambia tatu ni fake news. Eh? Mimi niko zile za ama hawa se hii zote ni kuku, juu twenda kumbuka Trump akiingia, mtu wangu alikuwa ameeneza uvumi ingine mbaya sana. Ya? Watu walikuwa wameogopa, watu walikuwa wanaruka huko Canada, wanaenda kuruka Canada kuenda Canada. The same same two thing. Acha nikwambie, we ukikuwa ni mtu umeishi hapa kwa hii dunia unajua, you don't trust everything, everything inasemwa kwa news. Hii story yote ni ama ni uoga tu tunauziwa. Juu mimi nimekaa kuona ni kama ni fake news bana. Niulize swali. Wewe unajua personally, mimi hakuna mtu personally najua ati ameshikwa. Hakuna mtu personally najua ati hiyo msako hizo nasikia ma raids nani. Hakuna mtu tumeziona tu kwa news. Mtu anapeana nini? How sure are we si kumake na make up hizo story? How sure are we? Awendi wanachukua video ya kitambo wanaipost saa hii, juu hivyo ndio inakuaga. Uvumi inakuaga hivyo. Juu video za nini ziko mingi, ICE wanaendaga ku raid hizo mahoteli, wanaendaga ku raid ma restaurant, manini, every wana hizo vitu zina happenigi. How not mtu alirecord video kitambo sasa anaipost na surface online. Tunaambiwa sijui ati wameenda huku na huku na huku. Tunauziwa uoga. Eh? Mimi acha, let me tell you. Ukitaka mtu optimist ni mimi. Kama unakuja hapa kuuziwa uoga, mimi hapana. Swipe hapa hakuna uoga tunauzia hapa tu. Hapa tunajaribu kuambia watu mtu wangu. Kaa rada, usiogope sana bana. Me personally let me tell you. Sawa? Kutoka Trump aingie, nimetembea states tatu. Nimeenda Arkansas mara mbili. Arkansas mara mbili. Nimepitia airport, nimedrive, nikaenda North Carolina. Arkansas mara mbili, nikaenda North Carolina na nilikuwa nimekuwa Illinois. State tatu. Na nimetembea. Na unaona hiki kiuso kiangu kinakaa kia? Hiki kiuso kiangu si ni immigrant. Ukiniangalia hivi unaona kana kama mzungu, mimi sikai mzungu. Na hakuna kitu kama hiyo. Ukisikia ati huku ni kubaya, kubaya wapi? Ni kubaya wapi? Mimi hakuna mtu amenisimamisha. Na unawezi niangalie ukaona ati mimi ni mzungu, ati nimeniniwa. Hizi story nimepita TSA, nimefanya nini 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 na hakuna kitu. Huh? We umeenda, we uko US, umeona nini wewe? Watu wanaenda kazi kama kawaida. Hizi story mimi ni uoga tunauziwa hapa na hizi mamedia. Na nyinyi mna buy uoga. On other news tuna focus na nini? Watu kukuja, tunarudi kwa topic zetu za kuleta watu hapa America. The right way. The right way. Na watu wangu mtafute makara. Kama kuna kitu hii kitu hii story ime happen. Imeamusha watu walikuwa wamelala. We bwana, amuka utafute makaratasi. Unakaa kwa wenyewe bila makaratasi. Ama namna gani bana? Ama namna gani bana? Na mtu asikuambie kitu by the way, tuko hapa America. Kama hujui kitu moja na America, eh? Land of the free, home of the brave. Tuko na freedom of speech, unaweza sema anything unataka. Na hakuna mtu atakufanya anything. Bora usitukane mtu. Juu ukitukana mtu kuna kitu pia mtu wangu, kuna harassment, kuna cyberbullying na mtu anaweza kukustaki. Mtu anaweza kukushtaki. So wewe uko America unatukana watu wewe. Be very careful kwa sababu hapa tuko na rights. Tuko na rights mtu wangu. Civil damages, kudefame watu na pia unaweza fungwa. Pia unaweza fungwa cyberbullying. Wewe endelea kutukana watu. Tunakuona. Endelea tu. Sisi haturespondigi hivyo. Tutarespond very na evidence unaweka mtu wangu. Mtu akikutusi record, record, record. Hamtakuja, hamtatufanya hapa tuishi na nini. Tuko na freedom of speech, lakini hauko na freedom ya kutukana mtu. Unasikia? Hauna freedom. So kama unajua wewe niko hapo, cease and desist. Cease and desist. Umepigwa warning. Sawa.
Fiti man.